Mimi najisikia vizuri. Hii hela hatujawahi kuona, ni hela ambayo ni historia kwetu na ni hela ambayo itatusaidia kwa ajili ya familia na watu wengine ambayo wako nyuma yetu, kama labda shule kusaidia msaada na kujenga. Hata na mimi mwenyewe nategemea kwamba nitajenga shule hata private kwa ajili ya watoto wangu, na nilikuwa na matarajio ya kujenga mall kwa ajili ya maendeleo Arusha. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimepata faraja kubwa kwamba kuna uaminifu mkubwa sana. Tunashukuru sana kwa heshima kubwa iliyopewa. Yaani nina furaha ya kina ambayo yani moyo wangu yani najisikia vizuri sana. Kwa hiyo
Laizer, hongera sana kwa hilo, na unasema unajisikia vizuri pia na tayari una malengo ambayo unataka kuyafanya baada ya kupata hizo bilioni 7.7 za Kitanzania. Maisha yako kabla ya hapa yalikuwa ni maisha ya namna gani, labda kama mtu atatamani kufahamu?
maisha yangu tu ilikuwa ni mazuri kwa sababu mimi ni mchimbaji mdogo na nafanyaga kazi kawaida, nachimba, niko tu vizuri, ilikuwa ninafanya kazi vizuri, lakini niko vizuri na serikali, na hiyo pia nimefarijika sana serikali yangu kwa sababu wametufanyia vizuri. Najua leo kama ningekuwa na hiyo mawe singekuwa na furaha, sababu watu wengi wangenifuata na tungenyang'anywa.
Na sasa hivi unajisikia vipi, labda unaanza kuishi maisha ya tofauti ambayo Laizer alikuwa anaishi hapo awali na sasa kuanza kuishi maisha ya kibilionea?
Lakini mimi naishi maisha ya kawaida. Najua sisi Wamasai maisha yetu ni ya kawaida tu, tunakaa na watu vizuri, tunafanya maendeleo. Sisi ni watu ambao tuko simple tu vizuri na watu, na pia tutafanya ufanisi sana ya kuchimba tena. Mi nafikiri baada ya muda nitatoa jiwe zaidi ya hilo, kwa sababu nimejisikia vizuri na nimeona kwamba hata kama nikileta na mahali pa kupeleka,
Kuna mbinu zozote ambazo umekuwa ukizitumia, kwa sababu unakuja unaandika historia ya namna hii kuwa bilionea kwa kuwa mchimbaji mdogo na kutoka kwenye uchimbaji mdogo mpaka kuwa bilionea Laizer?
na najaribu kuiga watu, nakuwa na wivu wa kibiashara, nafanya na nafuatilia mambo yangu kwa utaratibu mzuri wa kuamini wataalamu. Mimi maisha yangu naamini sana mtu ambaye ameenda shule kwamba ni mtekelezaji, unafanya mpango, yani na majelesi, majolo na pia na watendaji wazuri wanaosimamia kazi pale mgodini. Kwa hiyo hizi kazi zetu zimefanikiwa kutokana na utendaji mzuri, system ya watu ambao wanaosimamia hawako tofauti, wako kikazi.
Familia labda imepokeaje hili?
Familia yangu wamepokea vizuri sana. Nimefika nyumbani, mama amenipokea vizuri, amenipa hongera na amempa rais wangu, anasema jamani, Mungu akubariki, uwe unafanya vizuri, maana ndio hiyo mafanikio. Mama amefurahi sana.
Amekwambia uongeze mke wa pili, uende Usukumani.
Yaani,
Hilo vipi hilo?
najua anatania, ile anatania, anatania, maana ni mtu ambaye anacheka na watu vizuri sana.
Mimi nakutakia kila la heri. Labda una lipi la kuzungumza pengine na vijana na watu ambao bado wanahangaika katika maisha na hata wachimbaji wadogo?
Mimi nawaambia wachimbaji wadogo wenzangu, mifano hii mlioona msije mkaipuuza, kwa sababu hii ni kitu ambacho kimeletea Watanzania sifa kwamba hamna namna ya kufanya tofauti. Yaani tukikaa vizuri unapata chako, unafanya shughuli zako, lakini hatufanyi vingine.
Laizer, sijui kama wewe ni mtu wa mitandao. Kila mtu leo katika mitandao amekuweka picha yako wakitoa pongezi kwenye kila mitandao nchini Tanzania. Pengine wewe umejisikiaje na unapoona kila mmoja amekuweka picha yako na kukupa pongezi?
Mimi nimefurahia sana na heshima hii, yaani ni kwamba ni heshima ya kipekee.
Wanasema pengine watamuona Laizer akianza kubadilika sasa, aache kuvaa rubega, atandike suti, vae safi kabisa. Sijui wewe hilo unalisemaje?
Mimi sio kwamba sina hela ya kuvaa suti, lakini napenda sana mila yangu, yaani napenda kukaa na jamii yangu, kwa sio kwamba ni kwa sababu ya hela. Suti ni bei rahisi tu, unaweza kununua hata 500,000, 200,000 na uwezo huo, lakini ni kwamba yani inabadilika tu kutokana maendeleo yatakuja ambayo yatasaidia jamii na kusaidia na mimi pia peke yake.